Hii ni ASAM Update ya ASAM Online TV ambayo inakuhabarisha habari mbalimbali zilizopata kujiri ndani na nje ya Tanzania, na bila kusahau habari za michezo pamoja na burudani. Mimi ni Angel Paul, nikusihi endelea kuangalia ASAM Online TV kwa habari ambazo nitakuletea kutokea hapa ASAM Online TV. Na miongoni mwa taarifa ambazo nimekuandalia siku hii ya leo mtazamaji, ni kuhusiana na taarifa ambapo Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amemwapisha naibu mkuu wa KMKM Zanzibar, na hafla ya uapisho huo ilifanyika ukumbi wa Baraza la Mapinduzi Ikulu mjini Zanzibar na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali akiwemo makamu wa kwanza wa rais pamoja na makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Othman Masoud Othman na Hemed Suleiman Abdullah.
Mimi Captain Hussein Mohamed Seif naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Captain Hussein Mohamed Seif naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kwamba nitamtumikia Rais kwa moyo wangu wote na kwa muda wote nitakaokuwa katika kazi yangu za naibu mkuu wa kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM Zanzibar, na kwamba nitaitii, nitaiheshimu na kuitekeleza sheria, amri na kanuni zote za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, pamoja na kuitii na kuitekeleza amri na maagizo mengine nitakayopewa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi akiwa ni kamanda mkuu wa idara maalum, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kapteni Seif Ali alikuwa ni mkuu wa operation na mipango ya utendaji KMKM, lakini kabla ya uteuzi wake Mei 13 mwaka huu amechukua nafasi ya Kapteni Khatibu Hamisi Mwadini aliyekuwa naibu wa KMKM awali ambaye kwa sasa atapangiwa nafasi nyingine. Hii ni taarifa kutoka hapa hapa visiwani Zanzibar kuhusiana na uapisho ambao umefanyika pale Ikulu. Na kwa upande wa kimataifa, miongoni mwa habari ambazo nimekuandalia siku hii ya leo ni kuhusiana na mwanamke anayefahamika kwa jina la Phunjo Lama wa Nepal alivunja rekodi kupanda kwa kasi zaidi katika mlima mrefu zaidi duniani, mlima Everest, kwa muda wa saa 14 na dakika 31, ambapo kwa kawaida wapandaji wa mlima huo huchukua siku kufikia kilele cha mlima huo wa mita 8849, wakitumia siku kwenye kambi zake tofauti kupumzika na kuzoea mazingira, ila imekuwa kinyume na tofauti zaidi kwa mwanamke huyo. Lama ambaye ana umri wa miaka 30 alitumia saa 11 mbali na ubora wa awali ambao ulikuwa umevunja rekodi tangu 2021, huku wengi wakimsifia kwamba amejinyakulia rekodi yake ya dunia. Ni ujasiri mkubwa sana mpenzi mtazamaji, ambao amefanya huyo mwanamke, na kama tunavyoona kwamba wanawake siku hizi tumeshika tamati, lakini pia tuko mstari wa mbele katika kukuza maendeleo, kwa sababu mwanamke anaweza bila ya kuwezeshwa. Hiyo ni habari ya mwisho ya kimataifa ambayo nimekuandalia kutokea hapa ASAM Updates. Mimi ni Angel Paul, mwongozaji ni Hamis Juma na wadhamini wa kipindi hiki ni Asam Electrical Company. Ni wabobezi katika masuala yote ya kiufundi, lakini pia katika masuala ya umeme. Hadi wakati mwingine.